Niko katika jiji kuu la Nairobi ambao katika eneo la CBD, na katika eneo hili ni kwamba hali yazidi kurejea pale ambapo ilikuwa ama yazidi kurejea katika ukawaida wake. Iwezi linganishwa na siku kama tatu hivi zilizopita baada ya Wakenya kushiriki katika uchaguzi, na tunapoona kwa sasa ni kama mambo yanarejea kama yalivyokuwa awali siku tatu zilizopita. Eneo hili alikuwa na watu wengi na hata wale watu wanaotembea kwa miguu katika mji huu wa Nairobi ama jiji hili la Nairobi walikuwa wachache mno ikilinganishwa na hali yake ya kawaida. Na vile vile ukiangalia kwamba hali ya usalama, pengine magari yanayosafiri katika eneo hili, magari ya abiria pamoja na kibinafsi kwa siku tatu zilizopita yalikuwa machache mno. Kwa hivyo pengine yaweza kuwa ilitokana na ile hali ya Wakenya kuelekea katika vituo mbalimbali vya kupigia kura na pengine kujiongezea wakati ama muda wa kupumzika kwa ajili ya shughuli nzima ya kufanya uchaguzi. Na hivyo sasa basi siku tatu baadaye unaona kwamba katika mji huu wa Nairobi kila kitu chazidi kurejea, japo kwa uchache ama kwa ufupi sana, kwa sababu ukiangalia utaona kwamba baadhi ya maduka bado yamefungwa. Ukiangalia kwamba utaona magari vile vile si mengi kama yanavyotakikana kuwa, japo kidogo yameongezeka. Na hali hii kwamba utaona hapa mjini kila kitu kiko shwari na hali ya usalama imeangaziwa vizuri sana ikilinganishwa kwamba ni wakati ambapo Wakenya wanatarajia kupokea matokeo ya urais kutoka katika tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Na kwa hivyo yasemekana kwamba hatua hii pengine huenda ikazua pengine tumbo joto wakati matokeo yatatangazwa, lakini hata ijapotokea hali ile pengine ya utovu usalama, pengine tumeona kwamba maafisa wa polisi wamewekwa katika mji huu kuhakikisha kuwa kuna usalama. Tumeona pia maafisa wa GSU wakiwekwa katika vituo mbalimbali ama sehemu mbalimbali katika mji huu. Tumeona pia maaskari wakipiga patroli kutoka eneo moja hadi lingine kuhakikisha kuwa hata iwapo matokeo ya urais yatakapotangazwa, basi eneo ama jiji la Nairobi litabakia kuwa salama. Nikiripotia runinga ya LookUp TV, majina yangu ni Shadrack Kareria.